Nyumba ya Somali pia wakatofautiana kwa sababu anasema kwamba palikuwa na dada wa bosi wake, ambao dada wa bosi wake alikuwa na mfanyakazi wake. Huyo mfanyakazi wa dada wa bosi wake alikuwa anakuja kufua hapo kwa bosi wake. Kwa hiyo anasema baada ya kuwa yani palikuwa pana shida baina yake na mfanyakazi mwenzake. Kwa hiyo haijulikani yule mfanyakazi mwenzake alirudisha maongezi gani kwa bosi wake. Kwa hiyo bosi akaona kama mama alikuwa labda anamzuia asitumie mashine ya kufua pale nyumbani. Kwa hiyo yule dada wa bosi wake mama ndo akatoa maamuzi ya kumwambia mama aondoke kwa bosi wake, kwa mwajiri wake. Samira tena akafika, akamchukua clip akiwa amempatia uji anakunywa. Akawa anaongea kwamba wakati huo anamchukua clip akawa anasema tu, Lili, hutaki kuja kuniona, njoo unione, mwenzio nakufa hivyo. Akawa anaongea hivyo. Basi akampa tena simu, alimpatia simu sio tu, akaongea voice kwa muda mrefu. Akawa ananisalimia, ananiulizia kuhusu wajukuu zake. Basi baada ya hapo Samira alikuwa anatoka akasema kwamba mimi naondoka sasa, nitarudi tena kesho yake. Kesho yake ambayo ilikuwa ni Jumamosi ndio tukapatiwa taarifa kwamba hali yake imebadilika. Inaonekana kwamba mishipa inavijia kwenye damu, inavijia kwenye ubongo.
Basi kakaa kama wiki hizi, tukaja tukapata taarifa kwamba serikali wamemaliza nini deni iliyokuwa anadaiwa, arudi sasa Tanzania.
Tukampokea huku nyumbani akiwa yupo kwenye hali ya kusema kwamba amefika nyumbani, lakini ni yule mtu ambaye hajitambui kwa chochote, yani kusema kwamba hapa niko wapi, huyu ni nani. Alirudi akiwa kwenye hali kama hiyo, na tulifanya utaratibu kwamba tulisaidiwa na mbunge wa Rorya pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje, wakishirikiana wakafanikiwa kumrudisha mpaka nyumbani. Mpaka siku tumeenda tumempokea tukampeleka Mloganzila hospitali. Lakini wakati tunampokea, daktari ambaye alipokea fomu yake ndo anasema kwamba kulikuwa kuna fomu imesainiwa kwamba ikitokea moyo umefeli, figo imefeli, chochote kimefeli yani kwenye mwili wake asisaidike, aachwe afe. Kwa hiyo alikuwa anataka kujua kwamba aliyesaini hivyo alikuwa ni nani, na wakati huo sisi kule hatukuwa hamna mtu wa familia ambaye alitoka huko kwenda kwa ajili ya kumuuguza. Msiba uko Gongo la Mboto Majoe, na kwa yoyote atakayeguswa kuchangia atachangia kupitia namba 0712 97 66 12. Jina litatoka Lilian Elias Sangila.